Yesu, unitawale.
Karibu Yesu, moyoni mwangu.
Karibu Moyoni mwangu.
Karibu Yesu,
Baba,
unitawale.
Nasema karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, unitawale.
Karibu Yesu, moyoni mwangu.
Karibu Baba, Mwana wa Mungu,
Karibu Yesu, unitawale.
Jehova, Nasema karibu Yesu, unitawale. Karibu Yesu, moyoni mwangu.
Karibu Yesu, moyoni mwangu.
Bwana, nahitaji utawala wako, nahitaji tu rehema zako
Karibu Yesu, Unitawale.
Baba. Naimba karibu Yesu, tawale. Karibu Yesu, unitawale.
Karibu Yesu, moyoni mwangu.
Sema Baba, sema tena
Karibu Yesu, unitawale.
Baba, imba sasa.
Karibu Yesu, moyoni mwangu.
Baba, Baba yangu,
Karibu Yesu, unitawale.
Jehova, imba karibu Yesu,
Moyoni mwangu. Karibu Yesu,
karibu Bwana.
Unitawale.
Father, I know you are the answer. Father, I know you are the answer.
But I know you are the answer. But I know you are the answer.
Oh, Father, I know you are the answer. Father, I know you are the answer.
But I know you are the answer. But I know you are the answer.
Oh, Baba najua wewe ni jibu. Baba najua wewe ni jibu.
Baba najua wewe ni jibu. Baba najua wewe ni jibu.
Oh, Baba najua wewe ni jibu. Baba najua wewe ni jibu.
Baba najua wewe ni jibu. Baba najua wewe ni jibu.
Oh, Baba najua wewe ni jibu. Baba najua wewe ni jibu.
Baba najua wewe ni jibu. Baba najua wewe ni jibu.
Baba, Oh, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Oh, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Oh, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Oh, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Bwana, moyo wangu tukuza Bwana. Haleluya.
Tukuza Bwana, moyo wangu tukuza Bwana. Haleluya.
Tukuza Bwana, moyo wangu tukuza Bwana. Haleluya.
Bwana, moyo wangu tukuza Bwana. Haleluya.
Luka Mtakatifu sura ya 13. Luka Mtakatifu sura ya 13, mstari tuanze ule wa 10. Maandiko inasema, one Sabbath Jesus was teaching in a synagogue. A woman there in an evil spirit that he kept sick for 18 years. She was bent over and could not straighten up at all. May the Lord bless his word. Amen. Na kuweza mkapata viti zenu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Ninataka nipate kukuletea ujumbe wa mbingu kwa muda wa dakika 46. Ninataka nipate kukuletea ujumbe wa mbingu kwa dakika 46. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na baada ya pale tutakuwa tukitenda vile Bwana atasema tufanye. Haleluya. Ujumbe wetu, ama wakati tulikuwa katika kutazama tu online, tulipata kuona leo tutakuwa na ibada inayosema ya kwamba kunazuliwa katika ukandamizaji wa pepo, kunazuliwa kutoka katika ukandamizaji wa pepo, to be rescued from the demonic oppress, to be rescued or to be set free from demonic oppress. Haleluya. Na tukasoma kile kitabu cha Luka Mtakatifu. Haleluya. Biblia, Luka Mtakatifu sura ni ile ya 13, mstari tumeanza ule wa 10. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia yangu inasema, one of Sabbath Jesus was teaching in a synagogue. A woman there had an evil spirit that he kept her sick for 18 years. She was bent over and could not stand up at all. When Jesus saw her, he called out to her, "Woman, you are free from your sickness." He placed his hand on her, and once she straightened herself up and praised the Lord. The official of synagogue was angry that Jesus had healed on Sabbath. So he spoke and said to the people, "There are 6 days in which we should work. So come during those days and heal it. But on the Sabbath." The Lord answered him, "You hypocrite! Any one of you would untie your ox or your donkey from the stall and take it out to give it water on Sabbath. Now, There is descendants of Abraham who Satan has given in bond for 18 years. Could she not released on the Sabbath? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu ni kwa ajili ya masaa haya na ni kwa ajili ya neno hili na ni kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Kupata kuwa katika ibada siku ya leo. Bwana asifiwe sana, ili Bwana akapate kukifanya kitu kipya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana leo lazima ubadiliko, lazima Bwana akapate kukutoa mahali na kukuweka mahali pengine. Ni kwa nini? Kuna mahali ulipata kuwekwa na wazee wanakuonaga pale. Kuna mahali unaishi na marafiki au maadui wanakupatana pale na wanakuacha pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule habari ambayo tumesoma habari yake, maandiko inasema ya kwamba ilikuwa siku ya Sabato, yaani ilikuwa Sunday kama ya leo, na Yesu akapata kuingia mahali kama hapa. Mimi ni jina la Bwana. Unajua, katika kipindi kile ama katika zile nyakati tunaona ya kwamba walikuwa wameweka katika hii siku ya Sunday kuwa ni kana kwamba inaenenda na walimu, inaenenda na mipangilio ya watu vile wamepanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata leo unaweza ukaingia katika ibada fulani upate sababu ya zile mipangilio ziko pale, sababu ya vile orodha ya ibada iko, haiwezi ikapatikana nafasi ya kufanya kitu kisicho ambatana ama kinachoenda exceeding to their time. Bwana Yesu asifiwe sana. Why? Because they are the teachers of the world and they know how to plan the things of the world. Bwana asifiwe sana. But what they didn't know is to plan the things of the Holy Spirit. Praise the Lord. Because when you meet the man of the world, you shall ever, ever be the man of Holy Spirit. You can't be leading by Holy Spirit, and in that opportunity and that the same time you be leaded by the man, the plans of the man, by the things of the man. Bwana asifiwe sana. When we look at that situation, we can see it was on Sunday, and in that Sunday, the Lord visited the church. Praise the Lord. But because we know how to worship, we have the time of worship, we have the time of praise, we have never had the time of Holy Spirit to do the duties of Holy Spirit. Because we are the men of the world and we are led by the rules of the world. Bwana Yesu asifiwe sana. The men of world, they keep the time, they keep the rules, but they don't know how to keep the Holy Spirit in the house. They don't know how to keep the law of Holy Spirit, but they know to keep the law of the world. Praise the Lord. Hallelujah. And that you can see people, they came church and come out the same they end up in the church. Praise be to the Lord. Why? Because they enter in the church because the time of church has wasted. They don't come to the church because they need to worship the Lord. Because the time of worship is come. But they come to the church because it is the time to go to church. Ah, Bwana asifiwe sana.
Are you ever did this mistake, came to the church because your friends, they are there? Your mother or your father, they are in the church. So you came because it is only place your relative they are, your friends they are. Praise be to the Lord. Are you ever, when you are serving in the Lord, in this altar or the other altar, ask yourself, are you praising the man or you are praising the Lord? Praise be to the Lord. Are you doing it because the men of God, they are there? Or you need it because the Holy Spirit is there? Glory be to the Lord. Praise the name of the Lord. Are you ever ask yourself, when you are worshiping, when it is the time of worship, you are worshiping the Lord. Are you ever listen what Holy Spirit guiding you to do, or you are listening, or you come with a particular worship? You come with ile kamsisimuko, kuna kawimbo, Ngai nĩũtũroraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha. Hallelujah. Yeah, you came to worship the Lord, but you came with your mentality. You came with the purpose to do it because I am only the one I can stand and do it. I am only the one who is supposed to do it. I am the only one who am there. If I'm not there, there is nothing they can do. Praise be to the Lord. I came to tell you, the Lord is about to visit the church. The Lord is about to visit you. Ask yourself, if today the Lord will visit Apostolic Great Commission Ministry, Mathare, have you ever been the one to be visited by the Lord, or you will be leading us how we can be visited by the Lord, and you never ever hear the voice of the Lord? You never ever hear the presence of the Lord. You are guided because you are guided by your body. You are doing it in your flesh, but not in the spirit. These men, they know how to keep Sabbath to be holy. Hallelujah. You know, when we read the Bible, tell us, let anyone keep the Sabbath to be holy. Praise be to the Lord. So these men know how to keep it to be holy, but they did not know the time to be visited by the Lord. They didn't know any time God can visit them. God can reveal a soul to us. Praise be to the Lord. Amen. Are you doing it for how the world needs it? Or you are doing to listen how Holy Spirit is guiding you? Praise be to the Lord. Yes, you can. There's someone can enter to the service with a miniskirt. The same one can enter in the service with his or her own dress.
Choice of her praising. Praise the Lord. You will come out to worship the Lord because of that woman, or will go on worshiping the Lord?
Ah, Bwana Yesu asifiwe sana. Am I bringing you from somewhere to somewhere? Or I'm doing nothing?
Praise be to the Lord. I need you to understand this. This woman was at church, was with us like today, was worshiping with us. All of us, we are worshiping the Lord. But the mistake they did, the mistake it was there. Wale watu hawakuwa tayari
kutembelewa na Bwana.
Hawakuwa wameandaa moyo wao Bwana apate kutembea. Haleluya. Nasikia Roho ameshuka. Haleluya. Roho akashuka ile time, akawaambia, akamwangalia yule mama aliyekuwa kiwete. Yule mama alikuwa kiwete kwa muda wa miaka 18, 18 years
in church. Ah, ingekuwa alipatikana pale nje tukasema hakuwa kanisa. Yesu amempata wapi? Kanisani. Bwana asifiwe sana.
So alikuwa hapo 18 years
akiwa mlemavu. Bwana asifiwe sana. Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo unaweza ukawa uko hapa kwa ibada lakini umefungwa. Unaweza ukawa uko kwa ibada lakini umefungwa. Haleluya! Ni kwa nini? Wale watu unaabudu na wao, wale wako katika ile kanisa wako pale, sio papa kumuita Mungu ili apate kushuka na kuponya, lakini wako pale ili kumwabudu Mungu, masaa ipate kusonga, wapate kuelekea katika business zao. Yaani imekuwa kanuni ya kuingia katika ibada na wanatoka nje. Bwana asifiwe sana. Wanaingia saa 12, saa 7 wanatoka nje, wanaingia tu masaa yenye wanataka, na masaa ya kutoka ikifika wanatoka nje, lakini hawajawahi kujiuliza, mpaka lini Bwana utatutembelea? Mpaka lini Bwana utaifanya jambo jipya katika maisha yetu, yapate kubadilika, yatolewe for the other place to another. Praise be to the Lord. When you are here in church, keep in your heart, any time God can visit his church and he can change your position to give you another level. Bwana asifiwe sana. There is another level beyond what you can see. There is another joy beyond what you have today. But the problem you stand with in that joy with long time is because you never ever allow the Lord to visit you with a new joy.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii siku mbili. Bwana asifiwe.
Na hii sasa tumeanza kushikana. Wakati masaa ama kanuni za watu zinapo dwell in the church, the church shall remain stagnant because they are waiting only the elder to do something for their life. But when it came to the men and women of God, so they are ready and they are waiting the Holy Spirit to minister in their life. They will get them waiting the Holy Spirit even if when they are worshiping the Lord, they will worshiping like they are waiting something. They know there is something new can happen to us.
They knew there is a new thing God can do to us. It can change even my appearance to you, to me, to appear with that way. My Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Bwana akasema ya kwamba wakati Yesu alipoingia
Bwana Yesu asifiwe sana.
alipata yule mama amekuwa
We, umelala. Bwana asifiwe sana.
Alipata mama amefinyiliwa na pepo, mama amegandamizwa na mapepo, mama ameteswa na mapepo kiasi ya kwamba ameinama.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Anakuja kanisa lakini ameinama. Ni mizigo. Bwana asifiwe sana. Unajua, Bwana asifiwe sana. Juzi tukakutana na mchungaji fulani. Haleluya. Amebeba hii spika ya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini vile imemkalia, ameinama.
Ndipo at least itue pale kwa mgongo. Bwana asifiwe sana.
Ukimwangalia
unaona hii mzigo ni mzito. Bwana asifiwe sana. Lakini siwezi msaidia sababu mimi naenda hivi na yeye anakuja hivi. Bwana asifiwe sana. Lakini ameinama.
Hivyo hivyo watu wanabebeshwa mizigo. Bwana asifiwe sana. Mizigo watu wamebeba, wako kanisani lakini wako na mizigo. Wako kanisani lakini wako na mizigo. Ni masaa ya kupray God.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukiwaambia warukie Yesu, ukiwaambia waruke hawawezi. Kwa nini? Wako na mizigo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unawaambia warukie Yesu, Kwa nini?
hawezi ruka.
Wako na mizigo
wamebebeshwa. Bwana asifiwe sana.
Wengine wamebebeshwa mizigo ya kwamba yaani huyo mtu ako kwa ibada lakini moyo wake uko kwa boyfriend yake.
hanarusi kadaba, Ay, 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 ay. Mtume kwani umeanza kuchomoka kwa madhabahu? Hapana.
Huyo mtu ako kanisani lakini anayecheza kinanda kuna penye wanachuana, kwa hivyo anacheza.
Bwana asifiwe sana. Tunasema tucheze pande hii, lakini sababu yeye kuna kitu kingine anataka ionekane pande nyingine, kama tumeanza kwenda
yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyo mtu ako kanisani lakini amefungwa,
Bwana asifiwe sana.
Anahitaji kufunguliwa,
lakini tuko na tatizo. Bwana asifiwe sana.
Tuko kwa ibada
lakini masaa iko limit,
hatuwezi tukaenda deep to the worship.
Bwana asifiwe sana.
Tuko kwa ibada
lakini masaa ni kidogo. Bwana asifiwe sana.
Tunataka tumalize tukamalizie hiyo
nyingine. Bwana asifiwe sana. Hata napata mimi kama kuhani, Bwana asifiwe sana. Langu ni tumalizane, mnipe ile yangu, nyinyi mwende zenu. Bwana asifiwe sana. Au ni watu wako kwa ibada bado? Huyu mchungaji ako na hiyo yake.
Na kuna mwingine ako pale anazongeza masaa. Bwana asifiwe sana.
Nikikwambia kuna mwimbaji wako kwetu anaitwa Alex. Alex usinisikia. Anasema kuna siku moja Christmas alienda kwa kanisa. Bwana asifiwe sana.
Lakini alikuwa anangojea masaa ya ipepi
ifike, hawezi kutoka aende.
Kwa hivyo hakuwa ameenda kanisa sababu ni
masaa ya kumwabudu Mungu, ili masaa iendaende.
lakini alikuwa ameenda
Uliza mtu, ulikuwa umekuja masaa iendaende. Unajua kuna vitu vingine hatuwezi kufanyia asubuhi. Lazima tusongeze masaa, so lazima nipite kanisa kwanza ndio. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Mama akawa pale.
Bwana asifiwe sana.
Na
kuna kitu nataka uangalie mahali, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakati pepo inapokukalia, kuna vitu kadha inapoambukiza ndani yako.
Na ndipo nimekuja ili zikapate kung'olewa na nikapande kitu ingine ndani yako, ili maisha yako yakatoke pale yaweze kuelekea mahali pengine. Wewe listen, Roho wa Bwana anasema ya kwamba wakati mapepo imetembea, inaweza ikaleta roho ya uongo. Unakuja unapata wewe ni mwimbaji mzuri, lakini huwezi ukaimba ukiwa na confidence. Ni kwa nini? Roho ya shetani ilipoingia ndani yako ukafanya dhambi. Uko hapa kwa madhabahu, lakini sababu ya kukumbuka kile ulichofanya, unakuwa uko na haya hata kwa macho yako mbele za watu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani macho yako iko na haya hata kuangalia watu. Ni kwa nini? Kuna mzigo wa dhambi umewekelewa juu yako na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. You are praising the Lord and because of the spirit of fear, you ever have confidence with what you are doing. Praise be to the Lord. Unamwabudu Bwana, lakini sababu ya mentality yako imekamatwa na shetani na akaweka kitu ingine, hauwezi ukaenda ndipo katika kumwabudu, sababu macho kuna kitu ingine inaangalia.
Uliza tumia neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliza Mama Pendo, utamuuliza bibi yako kwa neno. Sijui ako nje ama wapi. Bwana asifiwe sana.
Wakati anaabudu na anasikia kasauti
kama kamtoto analia, maabudu inakatikia pale, unaanza kuangalia. Bwana asifiwe sana.
The same case, tuko kwa maabudu, lakini sababu juzi na jana kuna penye mahali pengine ulikuwa,
Bwana Yesu asifiwe sana.
Na kuna zile nyimbo zilikuwa zinachezwa pale, kuna kambiti
inaweza ikachezwa, roho yako ikumbuke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama napigia.
Yaani unakuwa uko lini sababu ya kitu kingine. Bwana asifiwe sana, kilichofanyika na kinachoendelea kufanywa. Yesu alipochoka, maandiko yanasema yule mama alikuwa ameinama, hawezi inuka. Akamwekelea mkono, akamwambia inuka. Bwana asifiwe sana. Yule mama akainuka,
akasimama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna watu hawatafurahia kusimama kwako. Kuna watu hawatafurahia
uimbaji wako. Bwana asifiwe sana. Unajua saa hii siongei na Wayahudi, naongea na wewe. Bwana asifiwe sana. Nimekupea story ya Wayahudi, tutoke huko sasa tukuje Mathare. Bwana asifiwe sana.
Nikwambie hivi, utaingia kwa kanisa ukiwa haujui kuimba
vizuri. Bwana asifiwe sana.
Sunday ya kwanza, ya pili,
umenyoosha sauti yako. Bwana asifiwe sana.
Wale walikuwa pale na hawakuwa in the business of the Lord, walikuwa pale in their own business.
Bwana asifiwe sana.
Ndio maana hawakupokea Roho wa Bwana akawafungua, wakaimba na nyimbo mpya, wamekaa na zile nyimbo za kitambo.
Na neno la Bwana halizeeki, lakini kuna kitu kinazeeka, sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Una wewe, Bwana asifiwe sana. Umesikiliza mzee akiimba? Komanda. Yaani, komanda. Bwana asifiwe sana. Mama aliniambia hakuna Mungu mwingine. Sasa serious, mama yako ndiye alikuambia. Hiyo inahusu nini kwa wimbo?
Lakini sababu ya ile roho iko na that man
ya maanguko. Bwana asifiwe sana.
Ataifanya ile neno linakuwa jipya
kwako. Bwana asifiwe sana. Ni kama hatupatani.
Namaanisha unaweza ukakuja hapa ukaniimbia wimbo tulikuwa tunaimba Sunday school.
Galilaya Yesu ali. Ndio unaenda. Kwani Mungu wa Sunday school. Galilaya Yesu alitembea. Yulu wake huo Bwana.
Lakini Sababu Roho wa Bwana ako ndani yangu,
Bwana Yesu asifiwe sana. unahisi hiyo kawimbo ni kama kaupya. Kuna kitu kana make sense. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine anaweza imba the same. Ai. Bwana asifiwe sana. Usikie. Ai. Men and women of God, let us seek the Holy Spirit in the heart. Let us do the business of the Lord, not
our own business in the church. Ndipo Roho apate kuchuka.
Aha, Bwana asifiwe sana.
Huyo mtu tumekuwa na yeye, lakini wakati tunaendelea katika maabudu, Roho anatumia ule wimbo, unafanya maisha ya watu inabadilika, unafanya roho za watu zinabadilika. Kuna mtu alikuwa anahisi ya kwamba nimeteswa na nimenyimiwa. Kuna mwingine jana hakuletewa maua ya Valentine na ako katika ibada, ukiimba moyo wake unatoka kwa Valentine, anapokea kitu kipya.
Bwana asifiwe sana. Yaani watu wanaingia wanapona, sio watu wanaingia na shida zao na wanarudi na shida zao.
Ni kwa sababu mnaangalia masaa.
Bwana asifiwe sana.
Huyo ni mtu ako
Bwana asifiwe sana.
Alianza kidogo,
shetani kumwingilia. Bwana asifiwe sana. Unajua nilikwambia ni hapa tu. Kwa hii kanisa nimesimamia shetani atembeleana. Bwana asifiwe sana. Maybe asimame pale kwa mlango hapa hawezi tembea. Bwana asifiwe sana. Kwani hapa ni kwa baba yake. Kwa baba yake ni mbinguni. Atembee huko. Bwana asifiwe sana. Hapa ni mimi nimepewa kusimamia. Bwana lipewe sifa. Amuja huyo amelala. Kwani mlilala wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa.
So maandiko inasema siku moja Mungu akaita mkutano pale mbinguni.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Na alipoita mkutano, shetani sababu ni mwana wa mbinguni
akatembea pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini alipofika,
Niko karibu kumaliza.
Alipofika, maandiko inasema ya kwamba Bwana akamuuliza, umenionea yule mtumishi wangu
wakati ulikuwa katika business zako? Sababu wakati aliulizwa umetoka wapi, si alisema umetoka huku kuzurura kuzurura tu huku na huku. Bwana asifiwe sana. Na kuna watu wengine wanakuanga tu kama shetani. Bwana asifiwe sana. Leo utampata AGC Mathare, leo AGC Kitui, leo AGC Chiro, ndio huyo PhD, kwa James, Bwana asifiwe sana mlango.
ndio huyo ndio huyo.
Yaani yeye ni kama ni yeye anakuanga ametumwa kuchukua roho ya kanisa zote vile wanaamini mlango. Kwa hivyo lazima atembelee kila kanisa kila saa. Bwana asifiwe sana. Watu kama hao hawezi kuona. Bwana asifiwe sana. So shetani akawa yeye, hiyo ndio kazi yake, yeye anasururanga tu. Unajua ni kwa nini anasurura? Bwana Yesu asifiwe sana.
Shetani anazurura ili apate kitu ya kukustaki. Kwa ibada kama hii anakujia mashtaka yenye atapeleka kwa koti ya mbingu.
Bwana asifiwe sana.
Na akikuja,
ile ripoti anapeana ni hiyo. Bwana asifiwe.
Hiyo kanisa kama ni kuabudu linaabudu vizuri.
Bwana asifiwe sana. Lakini hebu jaza hiyo yako. Ni nini ufanyaje? Bwana asifiwe sana. Sitakwambia. Si unajua tu kile ufanyaje. Anasema Bwana asifiwe sana. Hapo pale mbinguni. Hii barua nimechukua pale AGC Mathare.
Hiyo kanisa linaabudu kama ni kuabudu. Kama ni kuomba anajua kuomba. Kupraise wako sawa. Lakini
Bwana asifiwe sana.
Mashtaka anawasilisha mbele za mbingu.
So akaingia kwa mashtaka ya Ayubu. Bwana asifiwe sana.
Akasema huyu mtu anakuabudu sababu ya vile umembariki.
Bwana asifiwe sana. Naabudu Bwana sababu ya ile amani iko kwako.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Masi ni wakati. Masi uko hapa sababu apostle ni wa nyumbani. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Lakini unakuwa uko kwa ibada sio sababu ya wale wako pale, lakini uko kwa ibada ili ukapate kukutana na Mungu, akapate kubadilisha maisha yako na akaweke kitu kipya ndani yako, akaweke nyimbo jipya ndani yako, ili watu watakapokutana na wawe uwe uko na authority. Authority Bwana.
Bwana asifiwe sana. Sema authority. Bwana asifiwe sana.
Unajua katika maabudu na katika praise, hapo ndipo tunapokeanga authority.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Baada ya kupokea hiyo authority,
Utakuwa Elisa, unaweza ongelesha nyumba yako ukiwa hapa. Bwana asifiwe.
Unaicontrol tu.
Na unajua authority ni kama remote. Bwana asifiwe sana. Twende kwa TV. Niko hapa singusi TV lakini naicontrol vile nataka. Bwana asifiwe sana.
Wakati umeabudu Bwana ndani ya roho na ndani ya kweli, unapokea authority. Ukipokea authority, that is power, the power to drive or to control things in your life, to control things in your business, to control things in even your praise, what they are passing.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ayubu akaripotiwa kwamba huyu jamaa akuabudu sababu ya ako na moyo wa ibada,
lakini anakuabudu.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Ni vile umembariki. Ukitoa hizi baraka
kwake, utaona vile anakutukana, utaona vile ataongea mbaya, lakini shetani akawa mwogo mbele za Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Leo shetani afanyike mwoga kwako, afanyike muoga kwako.
Katika jina la Yesu.
Lolote alivyopanda ndani yako, umasikini aliyoweka ndani yako, utang'olewa
katika jina la Yesu. Ingekuwa wewe ningeinuka juu.
Kila roho iliyopandwa ndani yako ambayo haihusikani na mbingu, nimekuja kuing'oa katika ibada na kuachilia roho jipya ya Bwana ndani yako, kile ambacho ni uongo uliopandwa ndani yako, ili roho wa Mungu asije akakuongoza, ninaking'oa na kuachilia roho wa Baba akadominate maisha yako na akalete jambo jipya linaloweza kukufanya mwabudu Bwana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Watu ambao wameshindwa kufanya mambo ni sababu roho wa shetani
alipata kuwatembelea na akawaweka uoga. Na unajua Bwana asifiwe sana. Sijui ni mimi napitianga huko ama unapitia huko hata wewe. Bwana asifiwe sana. Huko mitandao kidogo. Unakuja unapata Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu wengi wanakupea advice za marriage. Bwana asifiwe sana. Wengi wale walishindwa. Bwana hawana. Kama juzi kama walikuwa wameinvite mwingine amefukuzwa juzi na mume wake, sasa anakuja kuadvise kwa mtandao. Anadhania mafuta. Siku Bwana asifiwe sana. Lakini mtu ambaye ameshindwa, jamani, ananisaidia aje? Si afadhali mtu ambaye naona vile anaendelea na sataka kitu kama hiyo, kama ile njia unanionyesha wewe ulikuwa umepita hiyo njia, si ndio? Na hukupika huruma. Bwana asifiwe. Ukanyang'anywa pale kwa mtu, unaniambia tupite hii masaa inakuwa mrefu. Unataka tuende tukifika pale tu na mimi ninyang'anyiwe pale. Bwana Yesu asifiwe sana. So watu wamekuwa ni kama akili zao ziko sawa kidogo, lakini nitawafikia, tunaendelea kukuja polepole. Bwana asifiwe sana. Uzuri wangu siongeangi, ile siku itaanza kuongea nitawaongelesha. Bwana Yesu asifiwe sana. So shetani, acha na nenda kwa maandiko. Bwana asifiwe sana.
Shetani anakuja
Anachukua, anaitwa aje? Anaweza asifiwe sana. Kabla achukue Petero amweke gerezani Yakobo. Bwana asifiwe. Alikuja akamkamata Yakobo. Bwana asifiwe sana. Akamkata kichwa. Akaona hii imependeza sana. Akamchukua Petro. Bwana asifiwe sana. Ingekuwa leo, unaona leo. Bwana asifiwe sana. Na ni anguse. Aha, Bwana asifiwe sana. Tuipenade ni oho. Na kionge ayoto. Si unamjua tu. Bwana asifiwe sana. Sasa kitambo avile kwangu ni kodi watapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo leo sijui kwa nini nahubiri Wakristo ni uoga.
Yaani shetani anakuuzia uoga kupitia fulani alikuwa ameanza ndoa
na ikamshinda. Bwana asifiwe sana. Acha nipitie hapa tu niko
na sababu ilimshinda.
Jana tu. Bwana asifiwe sana. Nimeona mwingine ameposti karibu ni post nani, nikienda kuweka picha yake nikakumbuka ilikuwa one time biashara. Bwana asifiwe sana. Yaani nilikuwa nataka kumweka kuangalia ile picha tulipigwa naye, nikitaka kuweka nikakumbuka oh, ilikuwa one time. Bwana asifiwe sana.
So kupitia hiyo one time, huyo mtu utaenda kwake akuadvise, akwambie wanawake
sio watu wa kukaa na wao,
ni watu wabaya, wanaume ni watu wabaya.
Shetani alimuuzia uoga na akanunua.
Baada ya kununua, anataka akuuzie
na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali. Bwana asifiwe. Usikubali ujuzi, usikubali. Na hata kama hata wewe umenunua uoga kuniuzia, sitanunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata uniuzia mimi.
Watu wa Mungu, lazima tuelewe ya kwamba kuna baadhi ya mambo
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunafaa tutoke ndani yake, tuelewe ya kwamba kuna jambo jipya
Bwana anaweza akalitenda katika maisha yetu.
Bwana anaweza
akageuza yote. Bwana asifiwe sana.
Wacha kuremain na ya walioshindwa, wacha kuremain na jana
ulishindwa. Bwana asifiwe sana.
Uliteleza jana, shetani leo anakufanya uone
kama jana kama leo. Bwana asifiwe sana. Unataka kuanza biashara, lakini unakumbuka hapa kumekuwa kumewekwa sijui nini ikashinda watu. Sasa mimi nikianza hapa nitatoboa. Bwana asifiwe sana. Unashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee James chapter 4 verse 7. Jina la Bwana lipewe sifa.
Watu wa Mungu lazima tujinyenyekeze mbele za Bwana, tutafute uso wa Mungu, tukae hali ya
kutembelewa na Mungu, sio hali ya kutembelewa na watu. If you are here to be visited by people, my friend, you are going to lose the battle.
But if you are here to be visited by God,
you shall never, ever lose any battle. Praise Lord. Because people can forsake you. People can leave you.
Even
Bwana asifiwe sana. Your most can leave you. But if you trust in the Lord, praise the Lord. On James unamtafuta katika Old Testament hapo New Testament. Bwana asifiwe sana. Umefika? Tusomee. Ana ngoja usome. James chapter 4 verse 7.
Basi mtiini, mpingeni shetani naye
Ongeza volume kidogo.
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani
Basi mtiini Mungu, mumpige shetani.
Bwana asifiwe sana. Kitu cha kwanza uelewe,
Bila kutii Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bila kuwa mtiifu katika Bwana, bila kuwa mtiifu katika ibada, bila kuwa mtiifu katika maabudu yako,
hauwezi ukadu
exceeding what the devil did to you. But wakati umemtii Mungu utaweza kufanya jambo
ambalo hata shetani mwenyewe alijui, utamshinda. Bwana asifiwe sana. Kwa nini unalemewa?
Unafanya zile kanuni shetani anajua.
Bwana asifiwe sana. Nani? Shetani alikuwa mwabudu. Shetani alikuwa wa praise. Bwana asifiwe sana. Na ndipo sababu Roho wa Bwana ametuambia hili neno halizeeki na ndipo hazizeeki. Bwana asifiwe sana. Ni nyimbo siko na neno la Bwana.
So ndipo shetani asipate kuelewa ile lugha unaongea,
sio kuongea kanda bila carrier is not a vehicle, baba. No.
Wakati umeingia katika roho, uabudu ndani ya roho, kile shetani hawezi akaelewa. Ni wakati unaabudu katika roho, unatoka katika presence za watu, unaachana na masaa ya watu, hapo unatii kile mbingu inataka kusikia kutoka kwako. Mbingu ikisikia sauti yako inashuka na kanuni mpya.
Ewe, Bwana asifiwe sana.
Inashuka na miandarati mipya, mipango mipya, lugha mipya, utafanya vitu vipya.
Bwana asifiwe sana. Bao watu wamekuwa katika ibada wakimwabudu, lakini hajaiona. Mstari wa 8. Mstari wa 8 inasema aje? Bwana asifiwe. Kwani umelala? Oh. Nisomee nimalize.
Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi.
Mkaribieni Mungu
Nanyi atawakaribia ninyi.
nanyi atawakaribia.
Takaseni mikono yenu.
Nisomee Ephesians chapter 6 verse 10.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia.
Bwana asifiwe sana.
Wakati moyo wako umemkaribia Mungu, Mungu atatembea. Kila uwete, kila upofu, kila ulemavu unaondoka
katika maisha yako.
Kila uoga
unaondoka katika maisha yako wakati Mungu amekukaribia.
Kila kutishiwa
na vitu za dunia hii zinaondoka karibu na wewe.
Utakuwa na nguvu
ya kuelewa ya kwamba
situations zitakao,
ndio. Bwana asifiwe sana.
Lakini situation
hazitakufanya utoke katika process ya kumwabudu Mungu.
Situation hazitakufanya utoke
mbele za Bwana. Ni kwa nini? Moyo wako umeshikamana,
moyo wako uko kwa ibada.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Moyo wako uko connected na God. Wakati moyo wako umekuwa
connected na God, utakuwa ukitamka neno, shetani anakimbia. Lakini kwa nini tunatamka na shetani anatukalia? God ako mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa unaona hii microphone
imetengenezwa iongee ikiwa karibu na hii mixer. Bwana asifiwe sana. Frequency yake imewekwa hivyo na hiyo kitu yake. Sasa nikitoka hapa niende
kule area 1. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu utakuwa unaweza sikia kwa hii microphone. Hivyo ndivyo utakuwa wakati
Hauko karibu na Mungu. Utakuwa unaweza ongea,
lakini utakuwa bure. Hii ni ya maana, saa hii iko hapa. Bwana asifiwe sana, niko karibu na yeye. Nikienda tu hata wachana na huko, niende mpaka pale Mathaland. Hata ni ngonga ngombe, hakuna kitu utakuwa unaweza sikia. Niongee namna gani, hakuna kitu utaweza sikia kutoka kwake. Ni kwa nini? Uko connected hivyo.
The same case
kwa Mkristo.
Wakati umekaa mbali na Mungu, utakuwa ndio.
Bwana asifiwe sana. Wewe ni Mkristo, sikatai. Ndio. Wewe ni mchungaji, sikatai. Ndio. Wewe ni mwimbaji, sikatai. Lakini nyimbo zako, mahubiri yako yatakuwa ni kama kelele mbele za watu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Maombi yako shetani atakuwa akisikia ni kama unamwimbia. Bwana asifiwe sana. Watabaki kusema kwa Yesu tambarare, tambarare. Tambarare gani? Leo naipanga hiyo wimbo.
Kwa Yesu tambarare.
Bwana asifiwe. Hiyo ni uongo. Huku si tambarare. Umefika? Some. Ephesians chapter 6 verse 10.
Kwa nia njema kama kumtumikia Bwana wala si
10. Ephesians 6 verse 10.
Hatimaye,
Final.
Hatimaye, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Biblia yangu kuna penye inaingiza mzuri. Finally, build up the strength in union with the Lord by means of his mighty power. Finally, build yourself.
Bwana asifiwe sana.
Hatimaye jijenge, jitengeneze
katika Bwana.
Jiunge katika Bwana. Kile unahitaji ukue, jitengeneze katika Bwana.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Unahitaji kuwa mwimbaji hodari, jitengeneze
ndani ya Bwana. Jitengeneze, jitengeneze.
Jiconnect. Stay connected. Stay connected.
Uko kwa nyumba yako unaosha vyombo, lakini uko connected.
Unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana. Uko connected. Haleluya. Lolote unafanya uko connected na Bwana.
Mstari wa 11.
Mstari wa 11 inasema, vaeni silaha zote za Mungu.
Vaeni silaha zote.
Vaeni silaha zote za Mungu, mpate
Put on all arms that God given you.
Mpate kuweza kuzipiga hila za shetani.
Ngoja, Bwana Yesu asifiwe sana. Vaeni silaha zote Za Mungu.
za Mungu.
Yangu inasema,
put all armor that God given you.
You are already given that armor.
Praise be to the Lord. You are given it. Iko kwa mikono yako silaha yenye unafaa kutumia. Silaha yenye unafaa kutumia iko kwa mikono yako.
Lakini kwa nini ifanye? Bwana asifiwe.
Amen.
Uko far connected. Tumeambiwa kwanza tukae tukiwa tumeconnect na huyo God. Baada ya kukaa tukiwa connected na yeye, sasa tuchukue ile silaha
iliyo ndani yetu.
Chukua ile silaha
tuliyopewa. Ukimwambia
pepo toweka, anatoweka mara moja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sina haja ya kushinda nikibomoa na kukemea na kung'oa mipaka.
Bwana asifiwe sana.
Mipaka unaweza itangazia
Loka. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa kutamka tu. Nataka nikitoka hapa huu mwaka
ninaenda mpaka mahali fulani, na hiki ndicho mwaka huu.
ninaenda kutimiza Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini mwaka unaanza
ukifika mwezi wa pili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Najua mwezi wa pili, mara yangu wa elimu aliniambia hapo ndipo maisha ya watu inaharibikiana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu alikuwa tajiri na jana tajiri wake uliishia hapo. Ndio tutaenda deep siku ingine. Bwana asifiwe sana.
Lakini tukae, wakati aliondoka katika process ya Mungu, hapo ndipo shetani ali take over, hapo ndipo shetani alichukua mamlaka, kawa ana nguvu tena. Lakini tunaambiwa tutumie silaha. Silaha ni ulimi wako, utamke tu, toka hapa mpaka mahali fulani, kutoka hapa kwenda mahali fulani, na huku na huku, nyote nimewaita. Bwana asifiwe sana. Do this and this. Hallelujah.
Amen.
Praise be to the Lord.
Amen.
Praise be to the Lord.
Amen.
Tuendelee.
Saa zingine mnaachana masaa. Sasa naang'oa hapo kwa masaa. Sasa juu saa 7 imefika hivi.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Maana kushindana kwetu sio juu ya mwili na nyama,
Damu na nyama.
Damu na nyama. Aha.
Bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa rohoni.
Praise be to the Lord.
Amen.
For we are not fighting against human being, but against the wicked spirit, spiritual forces in heaven. We are fighting with spiritual forces.
Bwana asifiwe sana. Kwani wewe usikiangi vile nani DJ anaitaka ile maroho tunapigana na yao, sio tuvimonda vimonda ati venye unaona kwa macho. Bwana asifiwe sana. Napenda sana hivyo Afro anasemanga kijitu kwa kuingilia. Bwana asifiwe sana. So
Wakati pia kiroho unafaa uelewe ile majitu tunapigana na wao sio wa kimwili. Bwana asifiwe sana, lakini ndani ya roho kule, huko ndiko wamefanya territory zao, na ndipo washinde.
wako na mamlaka
Lazima uingie katika territory zao washinde.
Apostle Dominic akaniambia kwamba
kabla uanze kubeba mizigo na magunia wenye unaonanga watu in the name of chokora anabeba, waliambia kubebeshwa ndani ya roho.
Bwana asifiwe sana. Usione ati hao watu wanashinda wakiwa wamelewa hapa ati wameanza kulewa. Hapana. Huu ulevi hujaanza hapo.
Alianza ndani ya roho.
Bwana asifiwe sana. Toka hapo. Bwana asifiwe.
Kabla nivae hii nguo,
Bwana asifiwe,
na niende niinunue, niliona ndani ya roho
vile nikiwa nimevaa hivi itakuwa smart. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ama siko smart? Niko sawa, sijui. Bwana asifiwe sana. So hivyo hivyo umeniona hivyo ndio unajua saa hizi jioni. Bwana asifiwe.
Amen.
Saa hizi jioni.
Lakini kabla ninunue nilipata kuiona ikiwa pale kwa kaunta,
inaitwa kaunta ama inaitwa nini? Bwana asifiwe sana.
Sasa ikiwa hapo, whichever the case, nilionea pale na nikaona nikiwa nimeivaa
vile itakuwa nzuri kwangu. Bwana asifiwe sana.
Vile nitamatch vizuri
na nikainunua. Bwana asifiwe.
So na yeye huyu mlevi,
Bwana asifiwe sana.
Aliona, kwani ni nani aonaji walevi wakilewa wanaanguka anguka? Nataka kuniambia wewe huwaonaji? Si huyu mtu aliona tu fulani ameanguka na akaona hii maisha ni mzuri, si ndio? Bwana akaona hii kuanguka anguka kwa barabara hii ni mzuri, akapenda hii, si ndio? Si tuasimu hivyo ndio hatujui. Lakini kama wewe unajionea ile tabia iko na huyu mtu hauwezi rekebisha, sina maana unaona hii tabia ni mzuri tena. Unaona tu mtu amekuwa hivi hivi, maisha yake ikaharibika, na wewe vile vile unakaa tu kumfuata. Bwana asifiwe. Ina maana ya kwamba wakati unaangalia unaona ako sawa, basi fuata yeye, wewe na yeye potelea mbali. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, lazima tubadilishe mentality ya kuona, lazima tubadilishe mentality ya kufanya vitu za kiungu. Zifanye ukielewa ya kwamba ndani ya roho huko ndiko zinatengenezewa. Na ikiwa Bwana asifiwe sana. Juzi, oh, hata saa hizi tunaendelea kumaliza. Tulikuwa tunabadilisha number plate. Bwana asifiwe sana, ya magari. So unapiga picha hiyo number plate vile iko vile unataka uletewe ikiwa. Bwana asifiwe sana. Licha ya kwamba kuna penye wanaweza enda wanageuza wanakuletea ile sio hiyo. Lakini ile unataka unapiga picha unaletewa hiyo. Unajua ya mbele inakuanga refu, ka nyuma kanakuanga ka, hii inaitwa ni square. Hii inatoshana zaidi kama ni rectangle. Bwana asifiwe sana. Au square. So unaweza ukaitisha tu ile unataka. Bwana Yesu asifiwe. So wakati the same case umepiga simu yako kwa mbingu, Bwana asifiwe sana. Yaani umeingia ndani ya roho. Achana hiyo upuzi. Alo mbinguni. Kwani mbinguni nyanya yako anakaa huko? Kuna nyimbo zingine tunafaa kuwa na adabu wapendwa. Alo mbinguni. Uko aje? Na ni kuimba unaimba. Lakini uko serious kweli? Bwana asifiwe sana. Vitu zingine angalianga naona ni kama ukatuni. Unaingia katika roho, unaagiza vitu zako zile unataka. Bwana asifiwe sana. Na unazingojea. Na unakuwa alert kuuliza mbona zimechelewa. Bwana asifiwe sana. Danieli ananiambia ya kwamba ilichukua miaka 7 akapata kuelewa. Saa hii tuko mwaka wa 12. Bwana asifiwe sana. Na tulikuwa tumepeanwa katika utumwa miaka 7. Kwa hivyo shetani alijiongeza. Bwana asifiwe sana. Saa zingine hata kama mbingu imekupeana uteswe, ufinyangwe na shetani ili upate kuelewa, bila Mungu hauwezi. Kuna mahali shetani anaweza akajiongeza. Kuna maisha ya watu shetani alijiongeza. Ndio familia yao ili babu yao, babu ya babu ya babu yao alipata kuasi, si ndio? Na kukawa vizazi tatu zitakaa katika utumwa. Mbingu ndio imesema hivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini saa hii tuko kwa kizazi ya saba na hiyo family bado iko kwa utumwa. Kwa nini? Haleluya. Shetani alijiongezea. Kwa nini? Alikuja akaona hawa hata hawana shughuli, hata hawajielewi. Danieli ananiambia wakati alipata kwenda, wakati wa kutawala kwa mfalme Dario, akapata kuelewa ile miaka ya utumwa ilipata kuisha. Lazima uingie ndani ya roho ili upate kuelewa. Kuna miaka ilikuwa ya utumwa katika jamii yenu, na unaweza ukaibreka hata kama ichaisha, unaweza ukaharibu hiyo laini. Sababu gani? Bwana unasema ninapokuja kwako mimi ni kiumbe kipya, ya kale yameondolewa. Ondoa hayo malaana ya kale, nifanye kitu kipya. Una claim vitu zako. Kwa nini uko alert? Lakini Bwana asifiwe sana.
Amen.
Roho amewafinyilia Wakristo.
Hata mahali wanaweza wakakilimu vitu zao hawawezi. Simama na miguu yako. Mungu Bwana uketie juu sana, tunakuabudu Bwana. Uketie juu sana Bwana
Tunakuabudu Bwana uketie juu sana Bwana, tunakuabudu Bwana uketie juu sana.
Jehova, nasema tunakuabudu Bwana. Uketie juu sana Baba, tunakuabudu Bwana. Uketie juu sana Yesu,
Tunakuabudu Bwana
tunakuabudu.
uketie juu sana Bwana, tunakuabudu Bwana uketie juu sana.
Nasema tunakuinua Bwana. Uketie juu sana Bwana, tunakuinua Bwana. Uketie juu sana Yesu,
Tunakuabudu Bwana uketie juu sana Bwana, tunakuabudu Bwana uketie juu sana.
tunakuabudu Baba yangu. Baba, Baba, tunakuinua Bwana. Uketie juu sana Yesu, tunakuinua Bwana. Uketie juu sana Yesu,
Tunakuabudu Bwana uketie juu sana Bwana, tunakuabudu Bwana uketie juu sana.
Jehova. Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuabudu na kutukuza, tunakuinua, tunasema ni asante mchana wa leo, ni kwa maana umetufungua, umetuponya, umeinganga mioyo yetu, wale tulikuwa tumevunjwa vunjwa, wale tulikuwa tumeteswa, Bwana umetutoa katika mateso ukatuweka huru. Pokea sifa, pokea utukufu na heshima zote. Ni.